Ushagawahi kudeti na mwanaume bila kondom?
Hamna.
Piga nyama.
Hapana piga nyama, hapana, vinatokea
Na
na mpenzi wako unasema ya huyu tumeenda naye kwenye hospitali tukajipimisha tuka
Fizzo na Sat B wakikuita utaweza kwenda kuwa Queen video na wanakata unakata kuacha?
Kwa juu nataka kuacha, lakini naweza enda tu.
Kwa nini wa vakansie mnawapenda sana kuzidi wenye wako hapa?
Mi sikimbi, siwezi nikaangalia ni mtu wa nje afu nakimbilia pesa zake na nini.
Wanamwanga dola eh?
Ya wanamwanga dola, lakini mi
Wewe kivyako mapenzi ni kitu gani? Ni picha zipi wewe unapenda kuposti kwenye Instagram?
zinapenda kuposti zinavaa nguo fupi sana.
Ndio unapenda kuposti. Kwa nini unaposti kwenye Insta unavaa nguo fupi sana?
Ya
Okay, let's go.
Nabo ngenda mbele. Ya
Okay, let's go.
Check this out.
Okay, let's go.
Karibuni tena kwenye East Kingdom TV, television yenu, nawaletea vitu vikali. Msisahau kusubscribe, kucomment, like zenu zinahitajika. Mambo makubwa leo tumekutana na Queen Video, maana leo yani mambo ya mautamu na zinginezo. Ni Queen Video mnazoelea, ila wengi hamjawahi kumuona kwenye kamera ya East Kingdom TV. Kwa siku ya leo tunaye hapa, anataka tuzungumzie, yani ajitambulishe kwenu, yani kazi zake na gisi anavyojiachilia kwenye video, yani anaheshimu kazi yake sana. No musi ni balaa, tutaua mtu leo kwa siku ya leo. Halo sister, mambo vipi?
Poa, niko sawa.
Mko sawa? Za siku nakuona umewaka, uko unaenda mkazi au vipi?
Mzuri. Hapana, nimekuwa nimetoka kidogo tu.
Uko unatokea wapi?
Nimekuwa naenda kuangalia rafiki yangu.
Rafiki yako? Yani tumeona umewaka, zile makeup zenye video, yani haujibani kama ule mtu mwenye uko kama mchafu mchafu vile. Nadhani uko msafi eh?
Ndio, mimi niko msafi.
Uko msafi. Samahani tena kwa kukukuta hapa, yani kuna mengi tunataka tuzungumze. Nyingine taarifa umekuwa nazo, ila kwa muda ulikuwa unatakiwa muafaka, hatukuweza kupatikana. Tunapatikana muda. Tunataka utuambie mawili matatu kuhusu kazi unayoifanya na vipi ulimwengu wako unakuzunguka, unaichukulia vipi kazi yako?
Mi kazi yangu naifuatilia vizuri sana kabisa na naishi.
Wengi wengi wanataka kutamani kwanza wajue wewe ni nani, unatokea mkoa gani, hapa hapa Burundi ama nchi ya nyuma ya nchi.
Vraiment mi naitwa Noela, naishi huku Burundi na nimezaliwa huku huku. Pia naishi Charama, njo kwetu kwenye naishi. Vraiment naheshimu kazi yangu inayofanya ya Queen Video. Njo hivyo.
Unaweza kutuambia nini maana ya kuwa Queen Video?
Kwa maana ya Queen Video, sijui kisaweza kukwambia.
Jua kuwa free, yani utuambie kwa sababu gani wewe ulitamani ufanye hii kazi?
Nimetamani kaji nje naona inanistahili kukua nikwe kama kwa video.
Queen video. Yani kama jamii na kuzunguka imepokeleaje hili swala, kama wazazi au vipi walipokelea aje wewe kuona uko kwenye video hizi? Maana kuna watu wengine wanachukulia tofauti.
Kuhusikana na wazazi, ila wazazi wangu hawajua. Hawajajua kazi yenye nafanza.
Hawaja kuona?
Hapana, ndio wenye wanajua ni familia yangu tu, wengine wa mbalimbali ndio wenye wanajua na mashabiki wengine.
Usituambie. Kwa nini sasa wazazi wasijue unawaficha manake?
Ndio nawaficha, kajua wakijua hapo itakuwa vigumu.
Kipi kilikufanya wewe uanze kazi ya kuwa Queen video?
Vilitokea naga kaji mimi waliniita nifanye kwa video mara yangu ya kwanza nafanya na Freema Boy. Kaji tuli ya kwanza nimefanya na Team Swaga.
Naam.
Nikamaliza hapo njo Freema Boy akaniita nikafanya naye kazi. Nikamaliza njo kabidi nika nje hivyo.
Sasa kwa nini unaona ni wewe tu wanabakia wanaita? Ni kwa nini haswa wasanii wengi wanapenda kutumikisha wewe kwenye Queen video?
Freema njo anapenda sana niita kwenye mavideo zake, kwa vitu kama hivyo.
Utaweza kututajia wasanii ambao mshafanya nao kazi na ni wameipokeleaje kazi yako?
Mi kazi zangu walipokea tu vizuri tu, gisi navyokuwa mavideo, nakuwa mkaushi.
Wewe kama wewe unaweza kusema ushafanya kama na wasanii wangapi? Unaweza kwa ujumla ushasema ni video ngapi kwa ujumla kwa sasa, mwanzo ulianzia mpaka sasa zenyewe umeshafanya, na ni wasanii wangapi ushafanya nao video?
Ma video ishafanza kwanza, ishafanza mbili za Wakongomani na zingine kama wanne wako Burundi.
Nyuma ya kushuti, mko mnashuti video, kuna ukimaliza kushuti kuna mambo mengine yanaendelea ama au ndo basi hawatarudi tena kutafuta?
Ikibidi tu wanaitafutaga, wanabeba hata namba yangu ya simu wanaitafuta tena.
Nyuma ya kushuti, yani wanachukua namba yako ili wakutafute tena.
Ndio.
Hakuna zingine kazi zozote zile wanakutumia katika hilo jina lako la kuwa Queen Video?
Hakuna, ni hiyo.
Hakuna, yani hakuna kabisa. Na ni ipi faida ulioiona katika kuwa Queen Video?
Kazi nimeona kwenye kazi ya kwenye video.
Kuwa free tuambie, maana kuna watu wengine wasia amenitafuta ila nyuma ya kunitafuta shafanya kazi anataka tuingie mambo mengine. Hiyo haijawahi kutokea.
Hapana, yawahi kutokea tu, mi tu wananiita kwenye kazi tu, nafanya kazi ya kwenye video na basi na sepa zangu nyumbani.
Unalipwa lakini
Ndio nalipwa.
yani hela wanaokupa wewe inakuridhisha ama au bado waongezi?
Ndio hela yenye wananipatia inaniridhisha, sema tu pako wengine wanasemaga tu ni wafaize tu ka service tu kabure, lakini wakubali yake.
Kabure yani. Jua nini hauwezi kukubalia? Mimi nikikwambia ya njoo kwa Queen video wangu hauwezi kunikubalia.
Hapana, unapasha leta hela kajina, ile ni kazi.
Ni mazungumzo.
Ndio ni mazungumzo, lakini ile ni kazi, unaweza ukachoka, unatumikia tu kwa bure video, unafika nyumbani umechoka na nini, lakini wakikupatia pesa, zile pesa zitakusaidia kwa matumizi.
Yani kwa kuvaa, kuhusu kuvaa, kuhusu kula, mnataka kwenda kushuti video, wao ndo anakujua kuvaa ama ndo unajijua kwa kuvaa?
Kikweli mimi ndio najijua kujivalisha mimi peke, naleta nguo zangu mimi peke. Waletagi manguo kaji, wakileta nguo wananipandishia bei.
Kupandishia bei maana yake wanakuwa wanakupatia hela ndogo.
Yaani wanafaa wanashusha bei. Lakini mimi nikileta nguo nafaa napandisha na mimi.
Kivyako ishawahi kutokea hicho kitu, kishawahi kutokea?
Ndio.
Yupi msanii ulifanya naye video ikatokea? Ni yupi msanii mlifanya video yeye akajiletea nguo ikabidi akasema mimi nitakushushia? Kabla ya kupandishia wewe kwa kazi unayofanya umejiachilia mle ndani au si?
Yo, amna, hakuna kweli. Yenye najua kama ya Freema Boy hii ya I Love You, aliwahi alikoteshaga nguo, lakini hela zilikuwa ni zile zile tu. Kaji sio Freema ndio alinipatia hela. Hapana, manager wake mwenye iko Canada.
Yani we pako wengine wanasema ili uwe Queen video una mambo mangapi unayohitajia Ili useme uwe Queen video, ni mambo mangapi utaweza ukayahitajia?
Oh, mambo yenye naweza kahitajia, nahitajia nikuwe style mkuu wa kujulikana, lakini mie nataka nivitoke hemo.
Kisa ni kazi tena, unataka uache kazi?
Ndio nataka niache kazi kaji pana mwe tunapendana naye ashanikatalia, kaja sema familia yake wakija wakaniona niko kwenye mavideo wanaweza wakaona vibaya.
Haichukulii kama kazi au ni kama unaingiza mpunga kwa kuvaa na kuvika au vipi? Yeye anaichukulia vibaya kivipi? Yaani haujamuelewesha ili aelewe hicho kitu.
Ndio nishaika nishamuelewesha, ila sasa amekataa, ameshakataa katikati.
Yani unaona kama Buja Flavor itakuwa imeomba mtu mkubwa sana mwenye kujiachilia kwenye mavideo. Zile shombe shombe zile tazikosa sana kwenye video, tazimisi au sio?
Hapana, si kusema hivyo, vinatokea na kaji mie nataka olewa kwanza. Vitu lakini video nataka nishimamishe niache.
Bakunzi ba East Kingdom TV. Yani dada yetu tunaye hapa kwa siku ya leo eti anataka aache Queen video, yani inauma sana. Wale mastaa walikuwa wanamtumikisha. Swala la jamii inayokuzunguka wewe kama uko Queen video haijawahi kuletea tatizo hata fulani kwenye mtaani kwako kwenye unaishi, haujawahi kutia hata mtiaje ujaze watu waseme ule dem fulani alikuwa kwenye video fulani,
Ndio washawahi kama hao Warundi Warundi hivi.
shakuwa star.
Ya, wakishaniona wana ma studio wanatia muziki kama naenda kukamatisha mi kajuu mimi sana sana napendaga banisha hizi sinema za masezo. Nikishaenda tu hivi wananiambia, oh, ona yule mwanamke mwenye alikuwa video hii na hii, tulimwona huyu mwanamke. Nafaa shangaa tu.
Ndo furaha yako ime na kukosti sana kuona watu wanakusema sana wakiona unapita, hawajawahi kuzushia baya usema huyu mwanamke ni malaya au mwanamke ni hivi, ikaja
Hapana, sema tu nafurahi sana tu.
Kila mtu akikuita hivyo na furaha.
Ndio nafurahi tu. Kajua wananiambia, unajua kujikausha sana kwenye mavideo. Wakuona hivi mkartie, wazee wakajua.
Hawakuchukulii kivingine, yani wanapenda kazi yako.
Hapana. Wanapenda tu kazi zangu. Mbona mimi sikuwage mgorogoro?
Hapana kuwa kile kusema kuwa mguruguru hapo nataka kumaanisha nini? Sasa kuwa mguruguru nataka kumaanisha nini?
Mpaka wengine wanajiwaziaga vingine, unakutana mtu wanamuona kwenye mavideo wanajifikiria kama ni malaya hivyo.
Hivyo hivyo.
Na mtu sasa malaya, unakutana anafanya kazi yake tu ya kufanya kazi ya kusaidia tu, ya kusaidia mwili wake tu, kama hivyo. Afu washabiki wa wengine unakuta wanajifikiria vingine, wanafikiri wanasema yule mwanamke yule acha tumtafute atakuwa iko mbaraga. Vitu kama hivyo, anajihusisha mwili, si stare, vitu kama hivyo.
Ishawahi kutokea unaitwa hivyo?
Ami haviwahi kunitokea mtu aniite hivyo. Hapana, haviwahi tokea hata siku hata moja.
Yeah. Nashukuru sana kusikia hivyo. Nadhani unaheshimu kazi yako unayoifanya. Ni kipi kikubwa chenye unatarajia kufanyia mastaa wako wanakuaminia kwenye kazi?
Sijui tatizo kutokea, lakini mwaka sijui kama nitakuwa ningali huku.
Utakuwa uko wapi? Una safari?
Ndio na safari.
Unaelekea wapi?
Asijua, siwezi kasema.
Unaenda Ulaya ku act nini?
Unataka niroge?
Ah, wazee wakakuroga. Kuna mtoto wazee wakakuroga.
Hamna, sisemi kitu.
Wabaya ni watu hawaamini.
Ndio. Hapana, siamini.
Kipi unajua kama wapenzi zako wengi hapa watakumisi.
Kunimisi ni kimoja, watanimisi ndio hivyo tena, mimi ndawamisi.
Prima boy atakumisi au?
Kawaida tu, lakini ndio hivyo tena.
Ni utaenda siku gani mwa hizi siku ama ni mwa mwaka unakuja?
Mwalimu mwaka.
Mwa mwaka unakuja. Manake ila nadhani mwa hizi siku kuna video uko unafanya.
Ndio.
Video gani uko unafanya na msanii gani?
Akajui kazi ya Frima Boy, siyakuwa na uhakika kama nitaifanza.
Yaani haujafanya, wameshakwambia, lakini kama wewe ndio utaweza kuwa humo mle ndani.
Ndio, alikuwa ananiambia kama nitakuwa mle ndani, lakini siyakuwa na uhakika.
Wala ni nakwambia katika wasanii wawili Fizzo na Sat B, wakikutafuta kwa hiyo muda unataka uache kazi, utaweza ukafanya na nani kazi?
Kaji hela mama, nitapasha enda tu.
Ah, sina kuuliza kati ya watu wawili.
Patia watu wawili.
Yeah.
Lakini mbona mnaambia watu wote tu
Ah, unalambia umoja tu.
umoja.
Naam.
Tukamate kama Fizzo akiniita napasha enda.
Na unataka uache.
Sinajiba tu.
Kwa nini Fizzo? Kwa nini Fizzo?
Ni hela tu. Sasa sinajiba tu.
Unajiba, maana kazi haujaacha, ungali unamdanganya mchizi wako.
Ningali tu viko
Ah, usiache lakini, usiache kabisa.
bado siacha vizuri, lakini niko entre tu parenthèse.
Upi msanii hauwezi ukafanya naye ukawa Queen video hapa Burundi? Unasema huyu siwezi nikafanya naye kazi.
Kama hao Warundi wanakuja wampya wampya wa kutoka kwa milimani hivyo, wanakuja ngo mtu wafanye naye video hivyo, wa wapi nautana
Kila kitu si mshiko.
awapi, wanakuambia kwa bure,
Akikupa hela.
wanaongea na ule wa kukamera, afu wanawambia yani mnambilii mwanamke, yani kama anaweza kanikubalia hata kwa bure tushuti naye video, vitu kama hivyo.
Wewe ukamsaidia mtu kama ana kitu.
Naweza nikaangalia kwanza mtu naweza nikasaidia na mwenye siwezi kasaidia.
Naam, nashukuru sana. Na katika pita pita zako mitaani mtu anakuwa anacheki hata afya. Ushawahi kucheki afya yako wewe?
Ndio nishagawahi kuichi.
Hauna ukimwi wewe?
Amna, sina ukimwi.
Watangazia wote wasikie.
Mimi sina ukimwi, nishajipimisha turu zinafika 3.
Hauna ukimwi? Wenye wajajipimisha na waambiani.
Wenye hawajajipimisha zikajua.
Kipi tuzo kawaambie?
Naweza nikawaambia tu wanaweza tu kwenda kuangalia afya yao na yao waangalie kama ni wazima kama sio wazima hiyo.
Ushagawahi kudeti na mwanaume bila kondom?
Hamna.
Piga nyama.
Hapana kupiga nyama, hapana, vinatokeana na mpenzi wako unasema ya huyu tumeenda naye kwenye hospitali tukajipimisha tuka vitu kama hivyo.
Na poa poa.
Okay, kwa na mwenye tulikuwa tunapendana naye, tulikuwa tunapendana naye sana kabisa. Na alikuwa anafika kwetu. Huyo mwanaume alikuwa anaishi Bwiza. Sijui alikuwa anaitwa Jeff. Tulikuwa tunapendana sana. Yaani tulikuwa tunapendana sana.
Ulikuwa unampenda sana Jeff.
Ndio siku anafika huko, anafika nje France. Akanichiti njo hivyo tena. Akakuwa na mwingine, akanambia kama shakuwa na mwingine
Tangu anze hii kazi ushagawahi kudeti na wanaume wangapi kwa haraka haraka tu?
Hakuna.
Hakuna. Afu Jeff?
Jeff hapana, Jeff tumeanza bila siasa tu ya Queen video. Siku naingia kwenye hii kazi njo akanikataa.
Ile kukata na wewe ukafuna bana njia gani? Sasa unasema hivi Jeff ananikataa, itabidi mwe nakutana naye na ni hivyo hivyo au si?
Siku ananikataa tu na njo ikaisha, nikasema acha basi nibaki naendelea kazi yangu hivi hivi. Nikaendelea kazi yangu hivi hivi, akakuwa ananiona hivi hivi kwenye
Nyuma ya Jeff umfuko natembea na umoja ama ni wangapi nyuma ya Jeff?
Jeff nimetembea na wengine mwanaume. Anaitwa Beste. Beste naye alikuwa anaishi Bwiza na yeye. Alikuwa jamaa.
Na kwa jamaa hakuwa mtu wako wa karibu.
Alikuwa mtu wangu wa karibu na yeye sana.
Hakuwa mpenzi wako manake.
Ndio alikuwa mpenzi wangu. Yeah.
Ushakuwa na wapenzi wengi ujue.
Hapana, sio wengi, ni wachache tu.
Au mwao wote, mwao wengi au wachache unazungumzia. Kwa hivi uko na nani kabisa? Haikusikia hata wengine umewataja na yeye utabidi umtaje hapo.
Ndio kikweli vraiment mwenye nakuwa napenda sana kabisa, mwenye najua mro ni mpenzi wangu mwenye yuko nje anaitwa Makiad.
Nani?
Anaitwa Makiad.
Makiad.
Yeah.
Wengine wote wanawadanganya ila Makiad anapendwa sana. Huyu Queen Video anampenda Makiad.
Ndio.
Yaani wale wengine wapenzi wako ndo bai, ila umoja amejisikia iko wapi? Iko Ulaya.
Yeah.
Wa Burundi hapana.
Amna ano.
Wavakansie wanapenda hela.
Yeah.
Mnapenda hela mwe.
Mimi cha kwanza mimi sipendi hela.
Kwa nini wavakansie mnawapenda sana kuzidi wenye wako hapa?
Mimi sikimbi, siwezi nikaangalia ni mtu wa nje afu nakimbilia pesa zake na nini.
Wanamwanga dola.
Aya, wanamwanga dola lakini mimi nakimbilia
Sasa wewe kivyako mapenzi ni kitu gani?
kwangu tu ni kuridhishiana tu.
Tuambie mapenzi ni kitu gani kivyako?
Mapenzi ni kitu gani?
Yeah.
Mapenzi ni kufurahishana.
Kufurahishana kivipi?
Kimapenzi. Kimapenzi hivyo.
Wengine wakwambia mapenzi ni kuheshimiana, kupendana. Wewe unasema ni kuridhishana kivipi?
Pana wengine wanakwambia mapenzi ni pesa. Wengine ni mapenzi ile ya kutoka kwenye roho yake.
Wengine
Wengine wanasema sijui kisa.
Mapenzi ya East Kingdom TV ya leo amenikuta, ya leo amenifurahisha, nikutana na dada mzuri, anafanya kazi vizuri na tukimhitajia baadaye kwa mengi ametuzungumzia, tutaweza kukutana naye tena. Tunashukuru sana kwa kukutana na wewe na appetite kwa hicho kitu uko unatumia yani.
Asante sana.
Poa poa, tunashukuru. Alafu East Kingdom TV, kipi unachokiambia sasa mafanzi wako, watu wanaokutizama kwa huyu muda?
Oh, naweza kuambia tu. Sijui kisa naweza kuambia.
Waambie.
Sijui.
Waambie wa comment au wa subscribe.
Comment tu.
Alafu
Ndio hivyo tena.
wa comment wa subscribe.
Wa comment tu.
Wa subscribe. Kitu kimoja tu nataka uambie na wafanzi wa East Kingdom TV, mlike, mcomment, msubscribe tu hivyo hivyo.
Subscribe. Subscribe.
Usiniangushi na wewe.
Hapana.
Waambie basi wa subscribe.
Hapana, ni kigumu.
Tuambie sio kigumu, subscribe.
Ni kigumu.
Sio sema subscribe.
Wa comment tu.
Unaniangusha. Wana wa like wasi wa subscribe. Niambie, waambie.
Yo, sijui.
Wapenzi wa East Kingdom TV. Leo tuko na Noela Queen Video, mkali sana, anafanya vizuri, wasanii wanamkubali na anaendelea sana kufanya kazi yake, anapenda kazi yake na anaheshimu. Kipindi cha leo kinaishia hapa, ila soon tutamtafuta, maana mpenzi wake nasikia amegoma kabisa asiendelee na kuwa Queen Video. Itauma sana kwa wale wasanii walikuwa wanamtumikisha hii kazi, ila anawapa moyo wazidi kufanya vitu vikali. Msahau kusubscribe na kucomment kwenye East Kingdom TV. Au ungetuambia tu subscribe. Ciao ciao.